Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQASIM Online TV, nimewasalimia kwa maamkuzi mema kabisa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wale ambao kwamba ndugu zangu waliokuwa wagonjwa na waliokuwa na matatizo mbalimbali, tunawaombea kwa jina la Allah hili hili waweze kuwa salama na mambo yao yaweze kwenda vizuri kabisa. Ni matumaini yangu mko salama kabisa. Natumia fursa hii pia kumtakia ziada za rehma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pamoja na sahaba zake na wote ambao alishirikiana nao kwa namna moja au nyingine kupambania dini yetu ya Kiislamu. Leo inshallah taala tunaiangalia CHETEZO sehemu ya 13. Leo tunaitazama rasmi kisa chetu pendwa kabisa, kisa cha CHETEZO sehemu ya 13. Kabla sijasonga mbele kuangalia sehemu ya 13 inasemaje, ni kuombe wewe ndugu yangu ambaye bado hujasubscribe mpaka hivi sasa, tafadhali tumia muda wako sasa kuweza kusubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kabisa kupitia hapa hapa ABALQASIM Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQASIM Online TV. Nikwambie kwamba hutajutia kwa uwepo wako hapa. Kisa kilikaa kimya kwa muda mrefu, ni kwa sababu tulikuwa safari, tulikuwa katika nchi ya Omani kule, Waarabu wa Omani, mashallah mambo yalikuwa mazuri. Sasa tumerejea, tupo katika nchi ya Tanzania, hususan kwa sasa tupo katika jiji la Zanzibar. Wale wa Zanzibari basi wanaotaka kututafuta na kutuona, tafadhali tumieni muda wenu sasa. Tutakuwepo hapa Zanzibar kwa muda wa masiku kadhaa. Baadaye tutaendelea na ziara zetu kama vile kuelekea katika mkoa wa Mwanza na sehemu nyingine mbalimbali ambazo watu wanatuhitajia. ABALQASIM Online TV inakuletea CHETEZO sehemu ya 13. Kwa wale ndugu zetu ambao kwamba wanashughulikia mayatima na kuwaacha wakati mwingine, tafadhalini tumieni muda wenu sasa kufanya hivyo. Mwaka huu ni mwaka wa watu kutoa sadaka sana, kwa hivyo jikithirisheni kutoa sadaka sana. Mungu awasamee na awatengezee mambo yenu. CHETEZO sehemu ya 13, najua mmeimisi na mna hamnayo sana, na mimi sitaki kuweka maneno mengi hapo. Hebu sasa tuiangalie sehemu ya 13 ya CHETEZO inasemaje. Lakini kabla ya kuitazama sehemu ya 13, kama kawaida yetu, ni vyema tuangalie pale tulipokuwa tumeishia, tukumbushane hasa, maana ni muda kidogo umepita, kwa tukumbushane mahala ambapo tulipokuwa tumeishia, na huu mwendelezo utakuwa ni continually kila Ijumaa mosi. Tutahakikisha tunakuleteeni kisa chenu hiki pendwa, ili tusiwaboe. Mwaka mpya na mambo mapya yataendelea. CHETEZO sehemu ya 12 tuliishia pale ambapo Johari baada ya kwenda kwenye kaburi la yule mtu ambaye alikuwa akimtokea tokea sana kwa ajili ya kwenda kutaka ushauri kwamba CHETEZO hiki akifanye nini baada ya kuwa anasumbuliwa sumbuliwa sana katika ndoto zake. Yule mtu alimwambia aliyomwambia na akampa siku 14. Akamwambia zikizidi hizo hakikisha kwamba kutatokea mabalaa makubwa na mengi katika familia yake. Ama kina mzee Digelo wao walimwambia kwamba atoe kafara. Yule mganga wa kule Mburahati yeye alimwambia atoe kafara wazazi wake na ndugu zake ili mradi mambo yaweze kuwa mazuri. Lakini pamoja na yote, Johari alikuwa amechanganyikiwa, hakutegemea kitu ambacho CHETEZO sasa kinamfanyia. Alichokitarajia yeye ni CHETEZO kumfanyia mazuri na kumpatia pesa tu, lakini sasa mambo yamekuwa yako tofauti. Kwa hiyo Johari wakati anawaza afanyeje, ndipo akapokea simu kutoka kwa bwana ABALQASIM. Na wakati huu Johari na ABALQASIM ni kama Johari hamuamini ABALQASIM, anamuona ni kama mtu ambaye na yeye ana shida na tamaa na kile CHETEZO. ABALQASIM alimpigia simu Johari na kumwambia afanye atakavyofanya waonane, kinyume na hapo atapata mabalaa makubwa na mitihani mikubwa katika maisha yake. Simu ile ilimchanganya sana Johari. Nini kiliendelea sasa? Na tusonge mbele. Naam, Johari baada ya kupokea simu ile kutoka kwa ABALQASIM alimshirikisha Bimgaya kwa sababu sasa wamekuwa kama marafiki fulani hivi. Lakini jambo usilolijua ni kwambie tu kwamba Bimgaya hanaga urafiki na Johari, anajua tu kuna siku Johari atateleza na kile CHETEZO kitarudi kwenye mikono yake. Kwa hiyo Bimgaya kama vile hakuwa na nia safi na Johari. Johari alipata hofu nyingi sana, ukizingatia maneno alioambiwa na ule mganga wake Kwamba itabidi amtoe kafara mume wake, alafu amtoe kafara mama yake ili aweze kupata cheo. Maneno yale Johari alikuwa anamwogopesha sana, na alishafika mahala akaogopa, lakini akiangalia ndoto iliyomwambia kwamba yeye na ABALQASIM sio maadui, anatakiwa asaidiane na ABALQASIM kurudisha chetezo mahala panapostahili. Maneno yale yote akiyajumlisha, Johari akaona kuna haja ya kwenda kuonana na Sheikh ABALQASIM. Ndipo Johari alitoka na kumfuata Sheikh ABALQASIM alipofika nyumbani kwake, lakini haya yote alimshirikisha pia Bwana Uthmani, na Bimgaya hakuwa nyuma. Bimgaya naye alijichanganya, alihakikisha anajua kila hatua ya mambo jinsi yanavyoendelea. Kwa bahati mbaya sana, Bimgaya akawa anapeleka taarifa sehemu za upinzani na kile chetezo. Kila kinachofanyika Bimgaya anatoa nje. Ndipo walitoka Bimgaya, Uthman pamoja na Johari kuelekea kwa Sheikh ABALQASIM, lengo na madhumuni kwenda kujua, je, chetezo hiki kinahitajika kurudi wapi? Na Johari sasa ameshaona chetezo kinamtesa kwenye maisha yake, anatamani akiache, lakini atakiachaje? Jibu na suluhisho lipo kwa ABALQASIM. Ndipo akatoka Johari na mume wake na Bimgaya kwa ajili ya kwenda kurudisha kile chetezo. Walipofika kwa ABALQASIM, jambo la kumshangaza sana Johari alipoingia tu kwa ABALQASIM, ABALQASIM akaanza kumwambia baadhi ya misukosuko ambayo Johari anakutana nayo. Akamwambia, haya yote unakutana nayo kwa sababu wewe una kitu cha thamani sana unatakiwa ukirudishe, na nina wasiwasi iko chetezo ulichonacho ambacho unakificha mpaka leo ndicho kinachoweza kukuletea matatizo. Kwa sababu Johari alikuwa amekwisha zungumza na mume wake Uthmani kuhusiana na chetezo. Uthmani akushangaa sana. Uthmani akamwambia ABALQASIM, jambo ambalo mimi nalihitaji utusaidie kuepukana na haya matatizo na ili balaa, unatusaidiaje ili chetezo kisiweze kutudhuru? Ndipo ABALQASIM akamwambia, kuna jambo mimi nitafanya, kuna dua nitamfanyia Johari, chetezo kikiwa mbele yetu, mimi dua hiyo nitakayoifanya tutapata majawabu kwamba chetezo kinatakiwa kiende wapi. Ndipo ABALQASIM akamwambia Johari, chukua chetezo chako, kaa nacho hapo mbele. ABALQASIM akamwambia, kabla hatujakibatilisha chetezo hiki kwa kutumia udi wa Jabarain, na udi huu ndugu zangu, naendelea kupokea maoni ya watu wanavyoueleza udi, namna unavyowasaidia na kuwaondoa katika matatizo na kusafisha nyumba zao. Kwa kweli maoni yamekuwa mengi na watu wanazungumza mambo mengi kuhusiana na udi, umekuwa unatikisa. Kama hujaupata utafute sasa, ni udi muhimu sana. Ndipo ABALQASIM akasema, kabla hatujatumia chetezo kwa udi, kwanza tunatakiwa tupate jawabu. Tukiutumia udi chetezo kitateketea, lakini mwisho wake wewe unaweza ukajikuta yale matatizo yamekuganda. Lazima tujue kinatakiwa kurudi wapi na wamiliki wa chetezo hiki wote tuwafahamu. Ndipo ABALQASIM akamwambia Johari, kaa mbele yangu ili niweze kukufanyia dua. Naam, ABALQASIM alimfanyia dua Johari, inaitwa Yasini Suleiman. Ni dua moja mujarab na ni dua nzito sana. Baada ya hapo akamsomea na Suratul Jinni, akamfanyia na visomo vingine. Baada ya kufanya visomo vile katika hali isiyokuwa ya kawaida, Johari alipandisha mashetani. Johari hakuwahi kupandisha kwenye maisha yake, lakini jini alipanda katika kichwa chake, na ule jini alikuwa mkali kweli kweli, akaanza kufanya fujo. ABALQASIM akamwambia, sijakuita hapa uje kutufanyia fujo, tumekuita hapa kama umekuja una njia ya kutuambia chetezo kinarudi vipi, kinaendaje kwa wenyewe, ili utueleze, lakini kama umekuja hapa kwa fujo, tafadhali hatuhitaji fujo zako. Ndipo yule jini akajitambulisha, akasema yeye ni sultani katika masultani. Kisha akamwambia yule jini akasema, chetezo kinatakiwa kirudi kwao, na mimi ni wakala katika hiki chetezo, vinginevyo kitawaletea matatizo na mitihani mingi sana. ABALQASIM akamwambia, wapi kinatakiwa kurudi? Ndipo yule jini alopanda kichwani akasema, kesho kuna mtu atakuja hapa, huyo mtu atakayekuja hapa atakueleza matatizo yake, mkimbana na kumhoji vizuri, ndiye pekee atakayewafahamisha chetezo kinatakiwa kirudi wapi. Chanzo cha matatizo ya chetezo kilianza kwa mtu huyo.
Kwa hivyo atakapokuja kesho, mtu mwenyewe ni mwanamke. Lile jini akaeleza mpaka mandhari ya ule mtu atakayekuja yukoje, weupe wake, rangi yake na sura yake. Akaeleza akasema, huyo akifika mkimuuliza vizuri atakwambia chetezo kitarudi wapi. Kisha ule jini akasafiri. Abalqasim akamwambia Johari pamoja na mume wake na Bimgaya kwamba tusubirini tukio ambalo tumeelekezwa, pengine hilo tukio ndio litakalotupa sisi kujua chetezo kinatakiwa kirudi wapi kama namna tulivyokwisha elekezwa. Naam, Johari alilazimika siku ya pili asubuhi mapema kufika kwa Abalqasim akimsubiria mtu huyo. Kwa bahati, katika mazingira yasiyokuwa ya kawaida, mtu wa kwanza kuja kwa Abalqasim kueleza shida zake aliingia mwanamke mmoja mrefu kidogo, mweupe, rangi ya kunde, rangi yake ni rangi ya kunde, lakini mwanamke ambaye uso wake umesawajika, ni mwembamba sana, kama vile mwanamke huyu anapita katika hali ngumu. Alikuwa amefatana na mwanamke mwingine pembeni, ambaye huyu mwanamke alikuwa ni mtu mzima kidogo. Walipoingia pale, Abalqasim aliwakaribisha. Wakati huo Johari na Othmani na Bimgaya wamekaa sitting room. Abalqasim akamkaribisha yule bibie sehemu yake ambayo anasikiliza watu na kuanza kuwasikiliza matatizo yao. Ndipo yule bibie akasema, Shekhe, mimi jina langu naitwa Pendo. Pendo, mimi nina matatizo mengi sana. Mimi si Muislamu, lakini kwa mambo yaliyonikumba nimeamua kuja kwako kukueleza ili uone namna utakavyonisaidia. Nimepitia pitia katika mitandao, nimekutana na mashehe wengi sana ambao wanajieleza kwamba ni matabibu, ni madaktari wakubwa, lakini baada ya kusikiliza visa vyako wewe tukajua kwamba wewe unaweza ukatusaidia. Hakika sisi ni wagumu sana kwenda katika maombi ya watu wasiokuwa dini yetu, lakini tumeona tutuje kwako ili uweze kutusaidia. Abalqasim akamwambia, sawa, karibuni niwasikilize, kama kile ambacho kwamba mnachoniambia nitaweza kuwasaidia, basi na mimi sitokuwa na kinyongo, nitaweza kuwasaidia. Ndipo Pendo akamwambia, huyu unayemwona hapa ni mama yangu mzazi. Akamwambia, mimi nimekuwa nasumbuliwa na mambo ya ajabu ajabu katika usingizi wangu. Anamwambia shekhe, huu mwili unavyoniona nao sio mwili wangu halisi. Huu mwili mimi ni mwili ambao umekuja baada ya kupata matatizo na changamoto mbalimbali. Lakini Abalqasim wakati anaongea naye akahisi kama huyu mtu ndio yule aliyoelekezwa atakuja, lakini akili ikamwambia lazima Johari aweko mbele yake aweze kusikiliza kile ambacho kwamba kinasemwa pale. Ndipo Abalqasim akamwambia, samahani, ninaye daktari wangu msaidizi hapa, naye ni wa kike, pengine kuna mambo ya kike zaidi yatawahusu, basi ningeomba nimruhusu na yeye aje kusikiliza kile ambacho anakisema. Pendo akasema, hakuna shaka kama huyo ni msaidizi wako na ndio vizuri, pengine mwanamke mwenzangu anaweza akanionea huruma katika haya tunayozungumza. Ndipo Abalqasim akasema, Johari, na kuomba mara moja ufike hapa tuje tusikilize huyu mtu anachokisema. Baada ya kufika pale, yule mdada ambaye anaitwa Pendo jina lake akasema, mimi nilikuwa kila nikilala katika usingizi wangu, anasema namuota marehemu mume wangu ambaye alikuwa anaitwa Oscar. Anasema marehemu mume wangu ananijia kila siku, lakini akinijia katika usingizi anasema chatemwa, chatemwa. Mimi sielewi chetemwa ni nini, mimi sielewi. Nikienda kwa wachungaji, nikienda kuambiwa niombee, wanasema tuna mapepo wachafu, ndoto mbaya, lakini mume wangu namuota kila siku ananijia, ananiambia chetemwa, chetemwa, ananijia katika ndoto. Hasa jambo hili limekuwa likinishangaza sana. Mara nyingine namuota mume wangu amekuja amekatika vipande vipande, mara nyingine namuota mume wangu amekuja kwenye jeneza analetewa maiti yake, mara nyingine yani anasema mume wangu ananitesa katika ndoto, nikilala mchana, nikilala usiku, na kuwa napata mandoto ya ajabu ajabu na mengi yanamhusu marehemu mume wangu. Kwa hivyo wachungaji nimewaambia wamenifanyia sana maombi, lakini hali hii ninadumu nayo mpaka hivi leo, takriban sasa unakwenda hata miaka 3 ama miaka 4 nipo katika hali hiyo. Kwa hiyo nimeona shekhe, nije kwako, pengine wewe unaweza ukanisaidia. Lengo langu nataka niondokane na hizi ndoto. Ndipo Abalqasim akamwambia, mume wako alikuwa anaitwa nani umesema? Akasema mume wangu alikuwa anaitwa Oscar.
ABALQASIM akamwambia, Oscar ni herufi 4 katika hilo jina. Inaonekana mume wako alikuwa na nguvu sana na pawa kubwa sana. Niambie mume wako alikuwa nani na kifo chake kilikuwaje, ili nijue kwa nini anakujia. Pengine wamemtoa msukule au pengine kuna sababu nyingine. Sasa wakati huyu dada Pendo anamueleza ABALQASIM matukio ya mume wake, Johari anavuta sensa, aliwahi kuota ndoto ya matukio hayo hayo. Na hata ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji, kama utafuatilia vizuri, kwa yule ambaye kwamba labda ni mgeni, ukirudi katika kisa hiki Kichetezo episodi ya 11, hii ndoto ambayo alikuwa anaiota Johari ndilo tukio halisi analolisimulia huyu Pendo. Pendo anamwambia ABALQASIM, ni stori ndefu sana kuhusiana na mume wangu. ABALQASIM akamwambia, kama utojali unaweza ukanieleza alikuwa nani na mlikuwa mnaishije na kifo chake pia nieleze, ili nijue ilikuwaje na mume wako kwa nini anakufuata katika usingizi wako. Pendo akamwambia, Sheikh, sipendi kukumbuka sana marehemu mume wangu, lakini kwa sababu umeniambia nitakueleza. Pendo akafuta machozi, akatoa anjifu moja akafuta machozi, huku mama yake pembeni akimpiga piga begi, anamwambia jikaze mwanangu, pengine hapa ndo kuna suluhisho ya matatizo yako. Pendo akasema, nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Mimi na Oscar mpenzi wangu tulilala hadi asubuhi mida fulani hivi. Baada ya kupambazuka, mimi nikiwa bado niko ndani, nilisikia kwa mbali sana mpenzi wangu anaongeaongea akiwa uani na wenzake wawili, wote walikuwa wanaume. Nikiangalia saa ilikuwa ni saa 3 hivi asubuhi. Anasema nilijivuta taratibu. Pendo sasa anamsimulia ABALQASIM maisha aloishi na mumewe, ili ABALQASIM apate kujua kwa nini huyu mume anamjiajia kwenye usingizi wake. Na ABALQASIM anahisi pengine huyu ndo tuloambiwa na jini aliyepanda kwa Johari, pengine huyu ndiye anayehusika na mchezo wa chetezo. Akamwambia, nilijivuta taratibu mpaka alipokuwa amekaa mume wangu Oscar na wenzake pale uani. Nilimsalimia Oscar pamoja na wale rafiki zake. Baada ya hapo nikamwambia na kuomba ndani mara moja. Oscar alikuja ndani huku akiwa ameshika pesa nyingi sana mkononi mwake. Alichukua zile pesa alinirushia usoni, kisha akanitania kwa kusema, mwanamke hapigwi na fimbo, anapigwa kama hivi, huku sote tukiwa tunacheka. Pendo akaanza kufuta machozi, kisha akaendelea kusema, akasema, hakika mpenzi wangu Oscar alikuwa mzuri sana. Alikuwa mwanaume mtanashati na mwenye umbo la wastani, macho makubwa na tabasamu nono la kimahaba. Kisha alifuta tena machozi, kisha akatabasamu kwa zile sifa alizokuwa akizisema, na wote pale wakajikuta wanatabasamu. ABALQASIM na Johari pamoja na mama yake Pendo, wote wakajikuta wanatabasamu kwa sifa ambazo Pendo alikuwa akizitoa za mume wake, ni kama vile anatoa kwa hisia kali sana. Kisha akaendelea kusema, akasema, ila mume wangu alikuwa na tatizo moja. Tatizo lake mume wangu alikuwa ni jambazi mkubwa sana. Johari akasema, eti unasema mume wako alikuwa jambazi mkubwa na wewe ulikuwa unalijua hilo ama? Pendo akatikisa kichwa akiwa na ishara ya kukubali, yani anamaanisha ni kweli alikuwa anajua kila kitu kinachomhusia mume wake. Akasema, ndiyo. Sauti aliyokuwa anaitumia Pendo tayari ilikuwa machozi yanamtoka, kwa akawa anasimulia katika hali ya hisia na huzuni kubwa sana. Akasema, ndiyo, nilikuwa najua kila kitu. Nilikuwa najua kama mume wangu kazi yake ndiyo hiyo. Tena mara nyingine alikuwa sio tu jambazi wa kawaida. Mume wangu alikuwa anaua kabisa, anavunja maduka makubwa makubwa, anavamia mabenki, anaua madereva bodaboda na kuwaibia pikipiki zao. Hakuwa na huruma wakati alipokuwa akiiba. Kilichonishangaza ni mwanamume aliyekuwa na mapenzi ya dhati sana kwangu. Johari akasema, makubwa haya. Yaani unaishi na mwanamume mwenye matatizo kama hayo, unaendelea naye kisa anakupenda? Jamani. Johari akajikuta anaropoka, lakini ABALQASIM akamwambia Johari, unatoka kwenye misingi ya kazi zetu. Hatuko hapa kulaumu watu katika mazingira hayo, tuko hapa kusikiliza shida zao. Pendo akasema, sio mimi tu, kwa kazi aliyokuwa anaifanya, hata ndugu zake, rafiki zake na hata wazazi wake walikuwa wanajua kila kitu.
Lakini yote hayo niliyavumilia na kuyaweka kifuani kwangu kwa sababu nilimpenda sana, upendo wa kiwango cha mwisho kabisa. Johari akasema, subhanallah, kazi kweli kweli. Yaani Johari alikuwa anashindwa kuvumilia kwa yale ambayo kwamba akisema anamuona kama Pendo ni mtu mjinga sana kuishi na mtu kama huyu. Akasema kazi kweli kweli. Pendo akaendelea kusimulia akasema, siku hiyo ya Jumamosi nakumbuka nilimwambia mume wangu, leo nataka niende nyumbani nikawasalimie wazazi. Kwa mapenzi na huku akifanya masahara akaniambia, sina shaka hata kidogo na wewe mpenzi wangu kwenda kumuona mama yako. Ni jambo jema sana hilo. Usihofu kipenzi changu, ila uwe makini na wapenzi wako wa zamani. Huku tukicheka tukitaniana kwa pamoja. Nikamwambia, usiwe na hofu mpenzi wangu, nipo kwa ajili yako. Kisha katika zile pesa akaniambia, chukua milioni 2 uende nazo kwa wazazi, wanunulie zawadi, na nyingine zikufae muda wote utakaokuwa unaishi huko. Nyingine ziweke, zitatusaidia. Pesa zile zilikuwa takriban kama milioni 7 au milioni 5 hivi. Milioni 2 akaniambia nichukue, nyingine akaniambia niziweke. Nilimuuliza, umepiga wapi hizi leo kwa maskhara? Akasema, kuna duka la boya fulani huko maeneo ya Mkuranga, tulivamia jana tukachukua mzigo tukasepa zetu. Wakati huo sisi tunaishi maeneo ya Gongo la Mboto, ndipo ambapo nilipokuwa nikiishi na marehemu mume wangu, na kwa sasa hivi sisi tunaishi pale maeneo ya Vingunguti na ndipo ninapokaa na wazazi wangu. Pendo anasema, nikamwambia mume wangu, we, ila hizi kazi ni mbaya, zitakuletea mtihani. Akatabasamu kisha akajibu, natafuta kwa ajili yako mama mtu. Nikazipokea na kuziweka kwenye handbag yangu zile pesa. Nilipomaliza kujiandaa nikiwa natoka, Oscar alinisogelea akanikumbatia kisha akaniambia, nitakumisi sana mke wangu. Nikacheka kwa matani na nikamwambia, na huo wizi wako sasa utakuja siku wa kuue kiutani utani, huku tunacheka huku Oscar akijitoa mwilini mwangu alipokuwa amenikumbatia. Akasema, unadhani kirahisi hivyo eh? Mimi kidume bwana. Nikamwambia, yani da, na ulivyo handsome mume wangu, sasa sijui itakuwaje, yani mtu asiyekujua wala hawezi amini kama wewe ni mwizi. Tukacheka kisha akanipeleka hadi stendi. Nikaingia ndani ya gari, nikakaa kwenye siti, nikamwona Oscar kwa mbali wakati gari inaanza kuondoka. Sasa sikiliza hapa mpenzi mfuatiliaji, hapa ndio sasa Johari anaanza kuvuta kitu. Haya maneno anayoambiwa hapa na Pendo, na yeye anakumbuka aliota ndoto hivi hivi na ya maneno anayoambiwa. Pendo anasema, wakati gari inaanza kuondoka huku namtazama Oscar, nilisikia mlio wa bastora, moyo wangu ukastuka. Muda wote huo macho yangu yalikuwa kwa Oscar tu, kwa sababu namjua Oscar ni nani. Nilimuona amesimama akiwa bado amenipa mgongo. Ghafla nikaona damu nzito zinaanguka zikijichora kutoka katika t-shirt nyeupe aliyokuwa amevaa Oscar mume wangu. Taratibu sana na kwa maumivu makali, Oscar alidondoka chini. Watu wakaanza kupiga kelele na wengine wakikimbia, na mimi nikapiga kelele moja tu kwa kusema, jamani mume wangu. Gari ikasimama huku baadhi ya abiria wakishuka kwenda kushuhudia tukio ambalo limetokea pale. Nilishindwa kusimama, nilishindwa kutembea. Mpenzi mfuatiliaji, ndoto jambo hili aliwahi kuliota Johari akiwa katika usingizi wake. Aliota siku moja mume wake Uthmani kapigwa bastora kama unakumbuka, akaanguka chini, kisha akatokea mtu akamwambia rudisha chetezo, rudisha chetezo. Katika ule msiba mume wake akamwona yupo kwenye jeneza. Kama mnakumbuka, nenda katika episode ya 11 utaliona ile tukio. Sasa hapa Pendo anasimulia tukio limetokea kweli. Pendo si ndoto kwake, hili tukio Pendo limetokea kweli kwake. Anasema nilipiga kelele kwa kusema jamani mume wangu. Gari ikasimama huku baadhi ya abiria wakishuka kwenda kushuhudia tukio. Nilishindwa kusimama, nilishindwa kutembea. Pendo anasema ikabidi nitambae na kushuka kwenye gari na tetemeka, sijielewi. Watu walikuwa wanasema mwizi kauliwa, jambazi sugu limekufa, mwizi wa mabodaboda leo kauawa. Kama mnakumbuka, hivi ndivyo Pendo naye Johari alivyoota usiku wake. Anasema Pendo anasema alipoteremka na kufika pale akakuta watu wanasimuliana. Anasema Usiku wa jana jambazi hili na wenzake walimuua askari na mkewe maeneo ya Mkuranga huko, wakamuibia milioni 15 na bodaboda. Yani kila mtu alikuwa anaongea analolijua, kwa sababu taarifa zilitoka kwenye vyombo vya habari kwamba kuna askari amevamiwa na mke wake, ameibiwa pesa, ameibiwa na pikipiki, alikuwa njiani, wakamkamata, wakampiga, wakamnyang'anya pesa, wakamnyang'anya na bodaboda yake. Taarifa zilitoka. Sasa watu wakasema hili ndio jambazi lililokuwa limevamia kule Mkuranga, kwa hivyo limeuawa hapa. Oscar alikuwa anavuja damu. Pendo anaendelea kusimulia, anasema Oscar alikuwa anavuja damu, mwili wake ulilala juu ya mchanga kifudifudi. Sikuweza hata kufika, watu walijaa wengi, polisi waliompiga risasi wakauchukua mwili wake na kuupakiza kwenye defender wakaondoka nao. Nusu sekunde tu nilikuwa naye, alafu eti kafa. Haya ndio maneno nilikuwa nikijiuliza katika kichwa changu. Sikuamini hata kidogo, bado nilikuwa natetemeka. Wakati anasimulia hivi, Johari anavuta hisia, akasema stop, subiri, hilo tukio limetokea kweli au unajaribu tu kutuzungumzia hapa? Akasema ni tukio limemfika mume wangu. Johari akamwambia endelea. Akasema, Pendo akasema, ajabu sasa, katika umati ule wa watu nilianza kuona mtu wa tofauti. Kwanza nikiona nguo iliyochakaa ni nyeupe, lakini udongo ardhini ilifanya rangi nyeupe potee na iwe kama kahawia. Chini alikuwa pekupeku, mikono yake ilikuwa ina kucha ndefu mno. Huyo mtu wa ajabu alikuwa anatazama tukio, kisha akanigeukia nilipo mimi, nikaona amejifunika uso wake. Moyoni mwangu nikasema kwa vyovyote yule atakuwa ndio malaika mtoa roho. Ndugu yangu, tukio hili lilikuwa ni la kutisha sana na kuogopesha. Anasema Pendo, liliniumiza sana tukio hili. Pendo anasema kile kiumbe cha ajabu kikaanza kuja nilipokuwepo, huku kikinionyesha na kikinionyesha kwa kucha zake za vidole, akanionyeshea kidole kisha akasema chetemwa, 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 chetemwa. Nikaanza kutetemeka, nikaogopa, kisha lile jitu la ajabu likapotea. Johari akasema, jamani, hiyo ndoto nimeiota mimi, nimeota hivyo hivyo, lakini nimemuota mume wangu Othmani ndo yanamkuta hayo, na huyo mtu alinitokea mimi, lakini mimi akaniambia CHETEZO, CHETEZO, anakuambia chetemwa, chetemwa, mimi akaniambia rudisha CHETEZO, rudisha CHETEZO. Sasa mbona hii ndoto inanishangaza sana? Katika hali ile isiyokuwa ya kawaida, kitu ambacho kilimchanganya Pendo na kumchanganya Johari, kuonekana kama kuna connection sasa baina yao na ile ndoto alokuwa anaiota Pendo. Pendo anasema wakati nimechanganyikiwa, sijui la kufanya, sijui hili wala lile, maiti imedondoka pale chini. Mara anasema nikasikia mtu ananiambia, shemeji pole sana. Da, Oscar ndo ametutoka hivyo, kauliwa kama mnyama. Walikuwa ni wale marafiki zake Oscar ambao alikuwa anakwenda kuiba nao pamoja. Wakaniinua pale chini nilipokuwa nimedondoka na kunishika mkono, kisha wakaniambia tuondoke hapa, ukijulikana kama unafahamiana naye huyu maiti itakuwa msala. Hawa walikuwa ni wale marafiki ambao anashirikiana nao kuiba kwa pamoja. Anasema Pendo, nilijisikia uchungu sana, lakini sikuwa na namna yoyote, ilibidi niondoke taratibu eneo lile la tukio na kurudi nyumbani kwa mume wangu bila ya kuendelea na safari yangu ya kwenda kumtazama mama nyumbani. Baada ya masaa kadhaa tukiwa tumekaa tunasubiri watu waseme nini kitaendelea, ndipo baada ya masaa kadhaa yalivyopita, mara mama alinipigia simu akiwa anataka kujua kwa nini sijafika nyumbani hapo. Ndipo nikajua kuwa kumbe sikumwambia nyumbani kama mume wangu amefariki dunia. Hapo ndipo nikawaeleza yaliyojiri, na mama naye alifunga safari, badala ya mimi kwenda kumuona yeye alikuja msibani. Baada ya kuzika ilibidi nirudi hapa nyumbani kwetu. Anasema ilibidi nirudi nyumbani kwetu maeneo ya Vingunguti, lakini tokea siku hiyo naota ndoto za ajabu, na hasa yule mtu niliyemuona ile siku ambayo Oscar anakufa ananijia na kuniambia maneno yale yale, chotemwa chotemwa. Natishwa, napiga kelele na kwenda kanisani kufanyiwa maombi, lakini hali bado tete. Kila siku najisikia ovyo, natamani kufa.
Mara Oscar ananijia usingizini, naye ananiambia chotemwa. Mi sijui maana yake, lakini wachungaji wananiambia pengine Oscar alitolewa msukule, ndio maana namuona sana, hivyo nina hali mbaya sana. Pale pale Johari akasema, unajua maana ya chotemwa? Akasema, Pendo akasema, hapana, mi sijui. Johari akamwambia hiko maana yake ni CHETEZO. Na hapo ndipo Johari akasema, hilo tukio mimi pia nimeliota kama lilivyo la kuuawa mume wako, na niliota hivyo hivyo. I say, sasa hapa kuna nini? ABALQASIM akamuuliza Pendo, akamwambia, je, nyumbani kwako una CHETEZO au ndani ya nyumba ya mume wako kuna CHETEZO? Pendo akasema, hapana, hatuna CHETEZO. ABALQASIM akasema, nina wasiwasi huyo Oscar ndiyo alikuwa mmiliki wa hiko CHETEZO. Pendo akasema, CHETEZO kinahusu nini? Hebu niwekeni wazi. ABALQASIM akamwambia, muda sio mrefu utajua tu kinachoendelea. La msingi hapa kuna tatizo. Pendo akamwambia, ni tatizo gani? ABALQASIM akamgeukia Johari akamwambia, mtazame huyo. Akamwambia Pendo, mtazame huyo msichana hapo. Pendo akamtazama akasema, nimemuona. Akamwambia, huyo ana majanga yake. Umeona amekwambia matukio ameyaota. Jana huyu alipandisha mashetani, na mashetani yake ndio alotuambia kwamba utakuja wewe na utatueleza. Huyu ana majanga yake. Majanga alionayo, anacho CHETEZO. CHETEZO hiki na yeye kinamsumbua sana, kinatakiwa kirudi nyumbani kilipotolewa. Hatujui ni wapi tutakipeleka wala katika mazingira gani. Lakini katika hali isiyokuwa ya kawaida, alivyopandisha mashetani jana, tukaambiwa atakuja msichana ambaye namna ulivyo wewe ndivyo tulivyoelekezwa namna huyo msichana atakavyokuwa, na tumeambiwa msichana huyo ndo atajua habari ya CHETEZO kiende wapi na kitarudi vipi. Sasa tunashangaa unavyotuambia ndani kwako huna CHETEZO. Pendo akasema, kwa kweli mimi sijui habari yoyote ya CHETEZO. Natoka nimeishi na mume wangu mpaka mume wangu amekufa, sijapatapo kumsikia wala kumuona akiwa ameshika CHETEZO zaidi ya mume wangu kuniletea pesa tu. Kwa hivyo mimi sijui chochote kuhusu hiko CHETEZO. Pendo akasema, sasa kama CHETEZO ndio tatizo na kama anacho huyu, basi mimi nimesameheka. Kwa mniachie mimi niwe salama, naendelee na maisha yangu, basi kabidhini kwa CHETEZO kwa wenyewe. ABALQASIM akamwambia, shida ndio iko hapo, hatujui CHETEZO tunakipeleka wapi. Pendo akasema, sasa tunafanyaje ili mimi niondokane na haya matatizo? ABALQASIM akamwambia, hebu watafute marafiki zake Oscar aliyokuwa anaiba nao pamoja, tuwaulize kuhusu CHETEZO, pengine wao watakuwa wanajua chochote kuhusiana na CHETEZO. Kuna haja gani? Akamwambia, kuna haja ya kuwajua marafiki zako ili waweze marafiki zake ili waweze kutuongoza kwa CHETEZO. Pendo akasema, ewe she, kuna haja gani ya kufuatilia mambo hayo kama CHETEZO kipo hapa? Jamani, nifanyieni mimi niokoe na hii adhabu, napata shida sana. ABALQASIM akamwambia, kama unataka kupata salama na uondokane na vitisho vya hilo jitu linalokujia na kukwambia chotemo, basi fanya hivyo ninavyokuelekeza. Kwa kuwa hali ile ilikuwa kero kwa Pendo, hakuwa na namna, ilibidi akubali kuwatafuta marafiki wa Oscar na kuwaulizia habari za CHETEZO. Hapo sasa ndio mtihani ulipoanzia. Ndipo Pendo akawaambia, basi hakuna tatizo, itabidi tufunge safari twende tukawatafute marafiki zake watueleze kuhusu CHETEZO. Kwa sababu Pendo alikuwa anawajua majambazi wenzie waliokuwa wakiiba pamoja na Oscar, siku iliyofuata bila ya kuchelewa walipanga safari, akiwemo ABALQASIM, akiwemo Bimgaya, akiwemo Johari, Uthmani pamoja na Pendo mwenyewe. Mamake Pendo alisema, mimi huko sitoweza kwenda, nitakuachieni tu wenyewe muweze kutafuta hicho mnachokitafuta. Safari ilianzia pale maeneo ya Gongo la Mboto walipokuwa wanaishi. Walifika katika ile nyumba ambayo Oscar alikuwa akikaa pale. Kwa bahati mbaya, ile nyumba aliyokuwa akiishi Oscar ilikuwa ni nyumba ya familia. Kwa bahati mbaya, nyumba ile ilikuwa imekwisha uzwa. Baada ya Oscar kufariki dunia, nyumba ilikuwa imeuzwa na walikuwa watu wamefarikiana, wameenda sehemu tofauti tofauti. Hivyo Johari pia kwa bahati mbaya alikuwa hana hata mawasiliano na wifi zake Wala mashemeji zake alikuwa hana namba zao za simu. Ilibidi Johari sasa aende kwa majirani awaulize kuhusiana na watu waliokuwa wanaishi katika nyumba hii. Kumbuka ni miaka 3 mpaka 4 sasa imeshapita. Kwa wageni ni wengi na wala hawajuani pale. Ndipo Johari akaamua hatua ya kwanza, akamwambia twendeni kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, anaweza akatupa maelezo namna ya kuweza kuwapata watu hawa ama kuipata angalau familia ya Oscar na baadaye tujue nini cha kufanya. Walipofika kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, wakamueleza kwamba wana shida ya familia ya Oscar. Mwenyekiti akawaambia hawa watu walihama muda mrefu, lakini tunayo namba ya dada yake Oscar ambaye kwamba tunaweza tukampigia akaja akakueleza, pengine ukaweza kukutana naye. Ndipo mwenyekiti akatoa namba ya dada yake Oscar na Pendo ndiye aliyempigia. Kwa bahati nzuri dada yake Oscar alipokea simu ile. Baada ya kupokea, anaongea na Pendo, anamuuliza sister, uko wapi siku hizi? Baada ya kufahamiana wakazungumza wakakumbushana, ndipo dada yake akamwambia mimi tumehama hapo, nyumba tumeuza, tumeamua kurudi nyumbani Mbeya. Kwa hivyo dada yake Oscar anaishi katika jiji la Mbeya. Ndipo Pendo akamwambia sasa nilikuwa na shida ya kupata msaada wako, nitafanyaje? Akamuuliza ni msaada gani unautaka? Akasema kuna vitu ambavyo Oscar alikuwa ameviacha kwa marafiki zake, lakini aliniambia kwamba aliviacha kwa rafiki yake mmoja ambaye anaitwa Frenki. Sasa mimi Frenki sina namba zake, nilikuja hapa ili nije kumtafuta, pengine kama una namba zake unaweza ukanipatia nimtafute, nimwambie atoe hivyo vitu vya Oscar. Ndipo wifi yake akamuuliza, he shoga, vitu gani tena hivyo? Gari nini au mapesa? Tuambiane tugawane. Wakacheka kwa kutaniana. Ndipo akamwambia we nipatie tu namba ya Frenki, nitakapokuwa nimempata ndo utajua vitu gani. Ndipo dada yake Oscar akamwambia usiwe na wasiwasi, nitakurushia namba ya Frenki. Ndipo akamrushia namba ya Frenki. Muda ule ule alivyoipata ile namba, ndipo Pendo akaamua kumpigia Frenki. Alivyompigia Frenki, Frenki akapokea ile simu akamuuliza wewe ni nani? Akasema mimi ni Pendo shemeji yako. Ndipo Frenki akaanza kulia. Pendo anamwambia unalia nini shemeji? Akamwambia isee, misukosuko na mitihani ninayokutana nayo, nilikuwa nakutafuta sana shemela ili nijue vipi tunaweza tukasaidiana, uko wapi? Akamwambia mimi niko Gongo la Mboto huku huku alipokuwa akiishi mume wangu. Akasema mimi kesho naelekea Mtwara, lakini sasa hivi hapa naishi Mkuranga. Kwa hivyo naomba kama kutakuwa hakuna shida basi tuweze kuonana, mimi niko na gari, niambie nije hapo au tupange kesho tuonane. Ndipo wakashauriana Pendo, AbalQasim pamoja na Johari, wakakubaliana kwamba wasubiri kesho kwa sababu muda ulikuwa umekwenda sana. Ndipo wakaambia basi tuonane kesho. Ndipo yule Frenki akasema basi mimi nitaivunja safari yangu ili kesho tuje tuonane, tuzungumze mambo muhimu, pengine wewe unaweza kuwa msaada. Ndipo wakarudi kila mmoja nyumbani kwake. Usiku walipokuwa wamelala, AbalQasim akajiliwa na Sheikh Ahdali. Ahdali akamwambia AbalQasim, huyo mwanamke ndo atakayewaongoza kumsaidia Johari. Mkimuache mwanamke huyo na nyinyi mtajikuta mnapata matatizo makubwa. Yeye ndo atawafikisha chetezo kinapotakiwa kwenda. Usiwe na wasiwasi, tuko pamoja na wewe. Ndoto ile aliiota AbalQasim usiku. Siku ya pili yake asubuhi walipigiana simu, wakasema wakutane pale Gongo la Mboto kwa sababu yule rafiki yake Oscar ambaye ni Frenki anapajua pale. Ama Frenki alikuja, lakini kwanza AbalQasim pamoja na Johari pamoja na Uthmani na Bimgaya walijificha pembeni kwanza, wasubiri mpaka Pendo azungumze, asije yule bwana akaogopa kwa sababu ya kazi yake, akajua pengine Pendo anamchoma katika kitu. Ndipo Pendo alivyokutana na Frenki, wakakutana kwenye kirestaurant kimoja pale Gongo la Mboto mwisho stendi ya magari. Walipokutana pale wakawa wanazungumza. Frenki anamwambia Pendo, Pendo ndugu yangu, mimi napata mitihani mikubwa sana, nina wasiwasi kama vile Oscar rafiki yangu hajafa. Akamuuliza kwa nini? Akasema Oscar kila siku ananijia, lakini akinijia kuna neno anatamka, anasema chotemo chotemo. Hasa mimi sielewi chotemo ni nini. Tena juzi anasema ndo nimeota ndoto, Oscar ananiambia mimi huku nilipo nateseka kama hujanipa chotemo. Hasa mimi sijui chotemo ni kitu gani. Mwisho nikaota ndoto tuko mimi na wewe na Oscar. Oscar ananiambia mama chotemo, anakuita wewe mama chotemo. Sasa mimi nikawa najua wewe ndo unaweza kujua mchongo wa chotemo. Ndugu yangu naishi maisha magumu na wewe seka, mimi napata tabu. Pendo akamwambia Hata mimi naishi maisha hayo hayo, na ndio maana nilikuja kutafuta pale Gongo la Mboto, nimtafute wifi yangu anipe namba, lakini nyumba hii wameiuza, ila wifi ndo kanitumia namba zako ili niweze kuongea na wewe. Sasa mimi ninayo njia ya kusaidiana ili mradi hilo janga lisiweze kutupata. Akamwambia kuna njia gani tena? Akasema nilikuwa nimemwendea shekhe mmoja ili anisaidie kuniondoa katika hiyo hali. Shekhe huyu akanieleza kwamba matatizo yanayotupata ni kwa sababu ya CHETEZO. Je, unakumbuka chochote kuhusu CHETEZO? Kabla Frank hajajibu, ndipo akamuuliza huyo shekhe mwenyewe ni nani na yuko wapi? Akasema niko naye hapa karibu. Ndipo Pendo akamwambia ABALQASIM na Johari na Bimgaya pamoja na Uthmani, akamwambia hebu sogeni hapa karibu. Walipokuja Frank alionyesha wasiwasi mkubwa sana, lakini Pendo akamwambia kuwa na amani, hakuna tatizo lolote. Hawa ni watu ambao wapo kwa ajili ya msaada wetu, wao ndo wanajua vizuri habari ya CHETEZO. Je, unafahamu nini kuhusu CHETEZO? Ndipo Frank akasema kuna kitu nakumbuka kuhusiana na CHETEZO, sasa sijui kama kutakuwa kuna ukweli wowote. Akamwambia kitu gani? Akamwambia unajua, kuna siku moja sisi tulikwenda kufanya uvamizi hapa hapa maeneo ya Gongo la Mboto, kuna duka fulani hapo juu. Akamweleza, akaamba tulifanya uvamizi katika ile duka, kukawa kuna begi mle ndani, tukawa tumelibeba. Ile begi ndani kulikuwa kuna pesa, alafu ndani kulikuwa na iko CHETEZO. Lakini kile CHETEZO kilikuwa kinang'arang'ara hivi. Zile pesa tukachukua, CHETEZO nikawa nimeondoka nacho, ameondoka nacho Oscar. Sasa hatujui Oscar alikipeleka wapi, lakini baadaye Oscar tulipomuuliza CHETEZO kiko wapi, kile CHETEZO umekifanyaje? Akasema mwanangu, kile CHETEZO katika tembea tembea yangu nikamkuta mama mmoja wa Kipemba anauza duka la vyetezo kama vile, nikampelekea nikamuuzia CHETEZO kile kwa shilingi 50,000. Yaani yule mama akanunua CHETEZO kwa shilingi 50,000. Kwa hiyo akaniambia kwamba kuna duka ameuza iko CHETEZO. Duka lenyewe liko maeneo haya haya Gongo la Mboto, lakini silijui ni duka gani. Yaani niambia tu kauza CHETEZO. Ngoma ikawa ni nzito. Kumbuka CHETEZO chenyewe wanacho Johari na wenzake, lakini CHETEZO kile katika mwiko wake hakitakiwi kuonekana na macho ya kawaida, ila mtu ambaye kwamba ana macho yenye kufaa ndo anaweza kukiona. Kwa hivyo sasa ikabidi wamuulize, sasa tunafanyaje kulijua hilo duka? Akasema mimi hata sijui, lakini aliniambia aliuza hapa hapa tu maeneo ya Gongo la Mboto. Ikabidi sasa ABALQASIM akatoa wazo, akasema hapa la msingi tupiteni maduka ambayo yanauzwa vyetezo na udi, tuulizie labda tutaweza kupata mama gani ambaye alinunua CHETEZO hiko, na je tutamjuaje kwamba ndiyo yeye? Ikabidi kazi sasa ianze ya msako duka mpaka duka. Wakafika katika duka moja, wakaelekezwa hilo ndo duka la mtu maarufu ambaye ananunua CHETEZO na udi na anauza vyetezo na udi, la mtu maarufu sana huyo mama, tena huyo mama mwenye asili ya Kizanzibari. Ndipo wakafika katika lile duka, wakaulizia pale. Yule mama bahati nzuri walimkuta yeye mwenyewe. Walipojaribu kumweleza kwamba kuna siku fulani uliwahi kuuziwa CHETEZO na mtu fulani hivi na hivi hivi na hivi 50,000, yule mama akasema ni kweli CHETEZO hicho mimi nilikinunua kwa 50,000, lakini na mimi nilikiuza kwa 70,000 na niliyemuuzia simjui. Subhanallah. Sasa tunafanyaje? Mama yule akasema sijui, kwa sababu mimi wateja wanaokuja hapa ni wengi, kwa hiyo nilomuuzia mimi wala simjui. Kwa hivyo siwezi kufahamu mnakitaka cha nini CHETEZO hicho na mtakipata wapi, kwa sababu aliyekinunua mimi simjui, ni mpita njia tu alikinunua akaondoka zake. Ila nilimuuliza maswali, yule mpita njia akanielekeza kitu. Akakuelekeza kitu gani? Akasema aliniambia mpita njia yule kwamba kile CHETEZO alikwenda kukiuza, anakwenda yeye kuuza katika miji ya Wazaramo huko Kisarawe, ndiko ambapo anafanya biashara za kuuza vitu vyake. Kwa aliniambia vyetezo vile yeye anauza Kisarawe, kwa hivyo labda mkienda Kisarawe mnaweza mkakipata. Ngoma ikawa ni nzito sana. Lengo lao hawa wanataka kujua nani mmiliki wa kile CHETEZO halisi ili waweze kujua wapi watakirudisha. Lakini kila wanayekutana naye wanakutana naye kwamba ni mgeni, sio mmiliki halisi wa kile CHETEZO. Mmiliki sasa ni nani? Kazi ikawa hapo. ABALQASIM akasema twendeni tukapumzike, kesho kila mtu atakachokiona tuweze kupata njia ya kufanya. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usiache kuendelea kusubscribe katika channel yako hii ili upate visa hivi na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQASIM Online TV. Kwa wale ambao kwamba bado hawajasubscribe katika channel hii, tafadhali tumia muda wako sasa kusubscribe, kwani huku na mambo mazuri na matamu kama haya na mengine mengi. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe. Ule udi ambao watu wanauhitaji, udi uko tayari, ambao kwamba tumeuchanganya na baadhi ya dawa zingine, waweza kuutumia kwenye nyumba yako kwa ajili ya kuondoa uchafu chafu na vitu kama hivyo. Ama dawa nyingine tulizo nazo, kuna dawa inaitwa Alquwa. Alquwa ni dawa ambayo kazi yake kwa wale watu ambao kwamba hawafanyi vizuri katika zile habari za usiku zile, nishaeleweka vizuri, basi Alquwa ni dawa nzuri sana ya kuleta ladha na hali nzuri katika safari za usiku. Dawa hii iko hapo ambao kama mnavyoiona. Lakini tuna dawa nyingine inaitwa Zaitu sabuni almawada. Sabuni hii ni nzuri sana kwa watu wenye harara, watu ambao kwamba wenye harufu mbaya mwilini, lakini inaondoa pia upepo mchafu wa mashetani, majini pamoja na mambo ya nuksi nuksi. Sabuni hii ni nzuri sana, utakapoikogea itakufanya ujisikie vizuri siku nzima. Lakini vile vile tunayo dawa inaitwa Maun Nuri. Maun Nuri ni maji yenye yaliyotokana na vyanzo vya aina saba vya maji, yani visima vya aina saba, kikiwemo kisima cha Mangapwani, yakiwemo maji ya bahari, yakiwemo maji ya visima vya kuvuta kwa mkono saba, yakiwemo maji ya mto yenye kupita na yaliyotuama, yakiwemo maji ya waridi na maji mengine aina saba yamechanganywa humu ndani. Maji haya ni mujarabu sana kwa ajili ya kuondoa nuksi vile vile na kuleta bahati za mtu. Lakini vile vile tunayo dawa inaitwa Quwwatul Asli, nguvu za asili, kwa wale watu ambao kwamba wamepotezewa nguvu zao za asili. Hii sio nguvu za kiume, tuelewane, ni Quwwatul Asli, inafanya mambo mengi sana. Tulipokuwa watoto kulikuwa kuna mambo mengi watu wanatufanyia, watu wanatupenda, lakini kadiri tunavyokuwa tunajikuta tunaingia katika nuksi na mashaka. Sasa rudisha hiyo nguvu yako iliyopotea kwa kutumia dawa hii ya Quwwatul Asli. Lakini iko dawa inaitwa Miti Saba Mujarrab. Miti Saba Mujarrab ni dawa ambayo kama kuna mtu aliwahi kula vyakula usingizini, ameota na kula vyakula usingizini na vitu kama hivyo, mara nyingi zile ni sumu za kichawi umekula, au mwingine amekwenda mahala amefanyiwa tiba zile za ruqya, ametolewa majini, ametolewa na uchawi. Sasa ule uchawi umekufa ndani ya mwili, majini yamekufa ndani ya mwili, hayakutoka nje, ndio utakuta mtu apandishi tena, lakini sasa kuna vitu vinamtembea tembea, hana raha. Basi ukitumia Miti Saba Mujarabu itaweza kuondoa nje maradhi yote. Lakini vile vile watu wenye kifua kifua hivi, lakini nimonia na vitu kama hivyo, Miti Saba Mujarab ni dawa nzuri sana kwa kesi kama hizo. Tunayo dawa inaitwa Annabatil Munawwara. Annabatil Munawwara ni dawa ambayo inatoa chale za kichawi, lakini vile vile inaondoa nuksi hali kadhalika, lakini dawa ambayo inatuliza maumivu ya viungo kwa haraka sana. Unaumwa jino, mgongo, kiuno, tumia Annabatil Munawwara utaona maajabu. Lakini tunayo dawa inaitwa Al Khaizarani. Khaizarani ni dawa ambayo utaitumia aidha kwenye duka lako ama kwenye ofisi yako ama kwenye nyumba yako. Ni dawa mujarabu sana sana, utakapoitumia kwa ajili ya duka lako ama nyumba yako, utaitumia kwa kufukiza pale na mambo yatakuwa mazuri, na kama kuna chuma ulete na vitu kama hivyo, basi mambo yatakuwa mazuri sana. Hizi dawa ndizo ambazo zinapatikana ABALQASIM Online TV. Namba zetu za simu za kuwasiliana ni 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Tupigie namba hizo, njoo WhatsApp. Ukishaingia huko tunaweza tukayajenga mambo mbalimbali. Mpaka hapa nitumie fursa hii sasa nikwambie, chukua maji yako, weka karibu na mdomo wako na tuweze kufanya dua hii kama kawaida yetu. Mwenyezi Mungu inshallah aende akatufanyie wepesi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabba Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya Rabbal Alamin. Bismillahi awwali, naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayan, nashtaki dhoful hali biamradhi wa fuqdani, taqabbali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja katika sisi mpenaye ya Rahman, umkidhie na haja zake, mambo yawe sahalani, umjalie na faraja kila wakati ya badani, taqabbali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye kutaka watoto wajalie akthari, waondoshe majuto waweni wenye na wali, wapate wengi watoto wenye kheri na akili, takabali ya manani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliyerogwa uchawi umwepuke, kwa dhahiri au faragha, haraka umuondoke, bila miguu kusaga hata robo usibaki, takabali ya manani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, anayesumbuliwa na mashetani, dua hii muauni, imuondolee na majini hata bila ya ubani.
Ikawa dhoofu na mashaitani pande zote mwilini. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila anayetaka mchumba mjalie Rabbana bila kufukiza vumba. Takabal subhana, awe na kheri mchumba na hekima nyingi sana. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila asiye na kazi waijua nia yake, maisha yake yachuuze wala asiwe mpweke, na matajiri wamtake kama yuko peke yake. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, tujalie mapenzi tupendane Islamu, utuondolee ushenzi tupate nyingi salamu, utujaze nyingi izi katika Daru Salamu. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Chukua maji yako, jipake kidogo mwilini mwako, mengine kunywa kidogo. Insha Allah tukutane katika episode inayofuata hapa hapa ABALQASIM Online TV. Niwasisitize ndugu zangu, watoto wetu wale mayatima wanahitaji nguvu yetu, wanahitaji fikra zetu, lakini wanahitaji dawa. Piga namba hizo utaletewa popote pale ulipo. Wala afwa minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.